Hello.
Cornelius, habari asubuhi.
Mzuri bwana Gidi, habari ya leo bwana?
Niko salama sana. Nimesikia umekosana na mke wako last month.
Tumekosana. Alikuwa mjamzito. Sasa mwezi uliopita akaenda kujifungua pale Nairobi Women. Akiwa pale hospitalini akafanyiwa ile CS operation ile. Sasa akakaa pale kama wiki moja. Baada ya kukaa pale wiki moja, nikiwa naenda kumuona, nikasahau simu yangu pale, nikiwa nimeenda kumuona nikaenda msalani kujisaidia.
Ukasahau simu yako kwa ward?
Nikasahau pale kwenye kitanda chake, nikaenda kujisaidia. Baada ya kurudi kutoka msalani nikakuta kwamba ashachukua namba kadhaa kwenye simu yangu. Mimi kumwacha kwenda nyumbani, manake kulikuwa na watoto naenda kuangalia, nikaenda kumwangalia nikirauka. Sasa nikirudi jioni akanitumia ujumbe akaniambia, ehe, leo ndio siku zako zimefika leo. Sasa akaniambia nishampigia dada fulani ambaye yaitwa Lydia na nimeona ni nurse nini na nini. Sasa mimi nikakanusha sana, tukawa tunakosana. Kesho yake nilivyoenda pale hospitali, alivyoanza zile story, mimi nikapandwa na hasira, nikamkorofisha pale kwenye wodi. Ikamkasirisha sana. Sasa mimi nikatoka nikaenda nikamaliza siku mbili bila kumuona. Siku ya tatu sasa ndo nikaenda kumuona, nikambembeleza pale, hakusikia. Baada ya siku kama 4 akawa ametoka tena. Sasa tukarudi nyumbani, mimi nikamwomba msamaha, tukasikizana kabisa. Akaniambia anataka kwenda kwao, ambapo ni yeye ni Mkikuyu ametoka Murang'a na mimi natoka Coast. Sasa kuniambia anataka kwenda kutembea, mimi nikawatayarisha vizuri, nikamsindikiza.
Alafu baadaye nini katokea? Malizia ile tu.
Kumpeleka kupata gari, kupigia shafika kwao, akaniambia hiyo ndio kwa heri ya kuonana.
Ay, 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 ay.
Nikamuuliza kwa nini? Kwani tumekosana? Akaniambia nilikuwa nataka tu nitoke kwako kwa amani, manake ningekwambia nataka kutoka kwa raha, ungeleta vurugu. Sasa ndio kwa heri.
Wa, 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 wa.
Sasa nimekuwa nikimpigia ashiki simu, nikimpigia mara yuaniambia ongea tu na watoto wako, mimi usitaki kunijulia hali.
Okay, nimekupata bwana Cornelius. Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 41.
Okay, na mke wako?
Mke wangu ana 37 hivi.
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
14 miaka.
14. Na mna watoto wangapi?
Tuna watoto wanne sasa.
Wanne. Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza mkako yuko kwao, eh?
Sasa yuko kwao sasa.
Okay.
Sasa
Tulia kidogo tupigie Mary, eh? Usikate simu na usilaumu shetani kwa kila kitu, eh?
Sawa.
No.
Asante.
Haya, shikilia kidogo tu tumtafute Mary. Na sidhani kama ametudanganya hapa. Kwa hivyo alipatikana. Halo Mary.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. Nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama mahali huko unasikia Radio Jambo.
Nasikia.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa. Anatuambia alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Jamaa mgani?
Unamtambua bwana Cornelius? Mary, mbona unacheka? Na vile ametulilia hapa, amelia.
Nani wanalia?
Huyu Cornelius. Hata yuko hapa kwa line.
Uko naye hapo?
Cornelius. Tuko hapo, yuko hapa kwa line. Cornelius.
Yes, bwana Gidi.
Ongea na Mary.
Ai bwana. Naomba bwana unisamehe, ndio maana nimetuma message kule kwa kina Gidi. Hello.
Eh?
Naomba unisamehe bwana, yale ambayo yamepita tu, kwa unyenyekevu mkubwa, wacha turudiane, tulee watoto bwana, mambo yaishe. Sitaki mambo mengi, na kuomba tu kama nimekosa nisamehe, kurudia ndio kosa.
Unasamehewa makosa gani?
Yale ambayo umenipata nayo, wasema wanawake nini, naomba tu nisamehe tu na urudi. Mambo ya mengi wache. Mimi nimerekebisha kabisa na sitarudia tena na kuahidi.
Kama umerekebisha, tafuta mke mwingine, oa sasa, kaa na hiyo kurekebisha yako.
Hapana bana, sitaki mambo mengi tafadhali. Nakuomba tu kwa unyenyekevu, wajua mahali tumetoka ni mbali.
Ah,
Mbele ya redio Jambo nionie tu huruma. Watu wengi wananisikiza, na kuomba tu kwa unyenyekevu mke wangu.
Kosa yako ni matusi chungu mzima.
Ni
Sasa nitusi nimefika mwisho.
sasa Ndio nasema sasa nimekuomba msamaha, nimerekebisha. Ukisikia tena nimekutusi tena na kuahidi nipe tu mara ya mwisho.
Unajua Si mwaka mmoja, si miaka miwili.
Ndio sasa naomba, ndio nasema jielewi, ni shetani tu ana mpumbavu yuaingilia tu kati yetu, lakini sasa nimejijua sasa. Naomba tu nisamee mara ya mwisho na mambo yaishe.
Shetani yuko hai bado, wewe kaa na shetani wako, mi wacha nikae na Mungu.
Okay, Mary.
Yes sir.
Ametueleza kwamba ulimfumania, amekuwa na wanadada fulani ambao amekuwa akiongea nao. Na anasema hiyo ndio ilikukasirisha sana, na ni mara ya pili umemfumania, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni Lucy, alafu hii mara ya pili ilikuwa ni Lydia, si ndio?
Sasa shida yake kubwa tena ni matusi.
Ni matusi. Oh, matusi pia ndio shida.
Kuanzia asubuhi hadi jioni, mwaka inaisha, ingine inaisha.
Oh, matusi. Na watu wa Coast wanapenda matusi by the way. Mara mpumbavu, mara nini.
Matusi kubwa kubwa. Sasa si atafute mkosti mwenye amezoea hiyo matusi.
Lakini Mary anasema mmetoka mbali na mmekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka.
Mbali wapi na tulipatana, kwani Nairobi ni mbali? Ama ilikuwa mbali wapi?
Anasema mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu, miaka 14, 14 years.
14.
Na kila kitu iko na mwanzo, iko na mwisho wake.
Hauoni kwamba labda umpatie ile last chance, kwa sababu vile ametulilia hapa anaonekana ni kama anataka kubadilika ama labda ashabadilika.
Huyo hawezi badilika, mimi ndiye namjua. Labda achukue mkosti mwenye amezoea matusi, watusiane wawili, hapo maisha itakuwa rahisi.
Kwa hivyo shida kubwa ilikuwa ni mambo ya matusi.
Shida kubwa ni matusi. Matusi na matusi kubwa kubwa, na sio siku moja, kuanzia Monday to Friday to Sunday jioni.
Monday to Friday ako na timetable ya matusi.
Monday to Sunday.
Monday to Sunday.
Tena unaanza Monday ingine to Sunday.
Hey. Monday ni matusi, Tuesday ni ingine.
Hivyo hivyo.
Bwana Cornelius.
Yes.
Hata majirani wanamjua.
Cornelius.
Yes, Bwana Gidi.
Haya matusi makubwa makubwa ya nini jamani?
Gidi, wajua sasa nimerekebisha na kuambia saa zingine wajua waweza kasirika tu na shetani akaingia akakusukupia tu bila kujua, sasa ukarudi baadaye ukajuta. Lakini najutia sana na naomba tu kwa unyenyekevu bwana arudi.
Kwa hivyo Mary, kwa hivyo wewe msimamo wako wa mwisho ni gani? Hauwezi mpatia last chance ama labda umpatie muda uone kama atabadilika hivi?
Mimi miaka yangu ya kutusiwa imepita na nimemwambia hivyo kila siku kila siku asikii. Alikuwa naona ni kama sina mahali pa kuenda. Sasa achukue mwingine na yeye ajaribu.
Kwa hivyo msimamo wako wa mwisho ni kwamba umeachana na Cornelius and this is the end of it.
Hivyo.
We Cornelius.
Yes, Gidi.
Umesikia msimamo wa Mary?
Nimesikia.
Na unajua patanisho huwa tulazimishi, huwa tunabembeleza, na ikishindikana inabidi tunaheshimu msimamo wa wale ambao tunawapatanisha. Kwa hivyo ikiwa Mary amesema amechoka na matusi na ameamua kuendelea na maisha yake kivyake, basi itabidi tuheshimu na labda utafute njia nyingine ya kumwafikia ikiwa unahisi kwamba bado kuna nafasi, lakini hapa itabidi tuheshimu msimamo wa Mary. Kwa hivyo sema ulikuwa unataka kusema nini?
Lakini Ningependa tu kumuomba tu mara ya mwisho tu nimwambie tu tafadhali.
Mwambie maneno ya mwisho kwa sababu tunamalizia patanisho. Mwambie maneno ya mwisho ungependa kumwambia.
Naomba tu Mary unisamehe, naomba turudiane, sitarudia tena. Nakupenda, wajua vile ninakupenda. Wewe ndo barafu yangu ya moyo.
Lakini ndugu yangu, barafu ya moyo utokanwa hivyo vile unatukana Mary jamani?
Namuomba msamaha tu.
Hapo ulikosea sana. Hapo ulikosea sana.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata Mary ndio huyo amekata simu.
Sawa bwana Gidi.
Cornelius, pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Itabidi tuheshimu msimamo wa Mary, ama labda kama unahisi kwamba bado kuna nafasi waweza
Wajua Gidi pia, wajua pia marafiki zake pia wanampotosha. Wajua yeye pia ni askari.
Oh, yeye ni askari eh?
Alafu pia huwa marafiki wanampotosha pia mara nyingi.
Lakini ndugu yangu, si ni wazi kwamba huo unamtusi na ni wazi kwamba umepatikana mara mbili. Kwa hivyo hata kama unasema ati marafiki wanampotosha, lakini wewe mwenyewe si umekiri Makosa ni yako.
makosa ni yako.
Kwa hivyo wewe unafaa kujilaumu pia.
Ndio nasema ni sawa, lakini wajua kama nilikuta siku nyingine rafiki yake anamwambia wacha wewe akikupiga tu tuma kina fulani waje wamshike. Wewe unasikia vile alikuwa anaambiwa na marafiki zake. Anamwambia wewe unapigwaje, si utuite hata usiku saa 8 tutakuja tu.
Lakini wacha nikuulize wewe Cornelius. Wewe ni mwanajeshi?
Hapana, mimi ni dereva tu.
Wewe dereva unatukana polisi Unatukana polisi kila siku.
Unapiga polisi na unampiga.
Ni mke wangu Gidi.
Cornelius, pole sana, pole sana. Jaribu wakati mwingine, lakini nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Mimi nakutakia kila laheri.